Katika kitabu cha Waebrania mlango wa 13 na mstari wa 2, Biblia inasema kwamba msisahau kuwafadhili wageni, kwa maana kwa njia hiyo wengine waliwakaribisha malaika pasipo kujua. Malaika, nataka nikuambie kwamba ni roho na ako na uwezo wa kuvaa umbo lolote lile. Kusoma Biblia takatifu inasema ya kwamba wafanya malaika wake kuwa upepo na watumishi wake kuwa mwali wa moto. Malaika anaweza kuwa kama upepo. Malaika anaweza kuja katika umbo la mwanadamu, akavaa umbo la mwanadamu na akaja kwako. Ukadhania huyu ni mwanadamu na kaa naye, kumbe si mwanadamu, ni malaika. Ukikumbuka walipokuja ama walipomwendea Abrahamu, walikuja wakiwa wamevaa umbo ya mwanadamu, na Abrahamu kabisa akawakea chakula wakakula, akawapatia hata maji wakaoga, lakini kumbe hao walikuwa malaika. Biblia ikasema kwamba usisahau kuwafadhili wageni. Wale malaika walikuwa wamekuja kwa uzuri, kwa sababu walijua kuna mtu wa ukoo katika Sodomu na Gomora ambapo walikuwa wameenda kuichoma. Kwa hivyo wakamjia Abrahamu ambaye alikuwa na utakatifu wakati ule, wakamueleza ama walipopita pale Abrahamu akagundua kumbe hao watu wanaenda kuchoma Sodomu na Gomora. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri sana kuwafadhili wageni, kwa maana kuna wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Kusoma pia katika kitabu cha Yohana mlango wa Yohana wa kwanza mlango wa 4 mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu. Sio kila roho ambayo imetoka kwa Mungu, sio kila malaika ambaye ametoka kwa Mungu. Kuna malaika wa nuru, kuna malaika wa giza. Na lazima ujaribu, haswa katika wale watu ambao hawajajua mambo ya kiroho. Lazima ama ni vizuri sana ukajaribu kila roho ambayo inakuja kwako. Kama ni malaika amekuja kwako, unajua huyu kabisa hauelewi ni aje, ni vizuri. Kwa wale ambao wako ndani ya roho hawana shida, kwa maana wanajua kutofautisha. Kwa mfano, unajua malaika wa giza hawezi kuiga tunda ya Roho Mtakatifu. Kwa mfano furaha, hawezi kuja kama akiwa na furaha, haiwezekani. Anaweza kuiga karama za Roho Mtakatifu kama kuwa na hekima na kuwa ama kufanya miujiza, vitu kama hizo, lakini hawezi kuiga karama, hawezi kuiga tunda za Roho Mtakatifu. So hapo kuna tofauti. Lakini kwa yule mtu ambaye hajui, Biblia inasema kwamba msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu. Kwa njia moja ya kujaribu ni kusema kwa jina la Yesu Kristo nataka ujitambulishe wewe ni nani. Kwa maana wengine wanaweza kuwa ni malaika wa nuru wakaja wakakufanyia mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia katika kitabu cha Korintho wa pili mlango wa 11 mstari wa 14, Biblia inasema kwamba si ajabu, kwa maana shetani hujifanya kuwa ama hujigeuza awe malaika wa nuru. Kuna wakati shetani anaweza kuja kama malaika wa nuru, ukakaa na yeye, kumbe ni shetani yule rafiki yako. Na hii haswa ni katika wale watu ambao wanaingia katika mahusiano. Kuna watu ambao wamechumbia mashetani ama majini pasipo kujua, wakachumbia malaika wa giza pasipo kujua. Kwa maana malaika akona uwezo wa kuchukua umbo lolote lile. Ukaona kwamba huyu mtu amechukua mtu, lakini kumbe huyu mtu sio mtu bali ni malaika. Na hao watu ni watu ambao umekutana nao hata huko barabarani ukasalimiana nao, wengine wakakuona wakaona huyu mtu bwana, huyu hapana. Ni watu lakini ni malaika. Wamevaa umbo la wanadamu ili watekeleze kazi mbaya. Malaika wa giza watekeleze kazi mbaya katika hii dunia. So ni vizuri sana ukaangalia hiki ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana wakija hawakuji kwa mazuri, wanakuja kwa mabaya kila wakati. Wanakuja ili kuharibu. Na ndio sababu Yesu akitambua hiyo, akakutana na mabwana wengine akamwambia, enyi vizazi vya nyoka, mnawezaje kunena mema mkiwa mbaya? Because Yesu alikuwa akiangalia ndani anaona hawa ni malaika wa giza, lakini wamevaa vazi ya wanadamu. Walikuwa ni vizazi vya nyoka, yani walikuwa ni mashetani tu, lakini wamevalia umbo la nini? Ya wanadamu. So kuna watu wengine umekutana nao huko barabarani na kila mahali ni malaika wa giza na ujui. Angalia sana ewe unaingia katika ndoa. Angalia sana ewe ambaye uko na marafiki rafiki huko. Kuna watu wengine wamekuja si kwa nia nzuri bali ni nia mbaya. Barikiwa sana. Amen.